Amependekeza kubadilishwa kwa mfumo unaotumika katika ugavi wa mapato kwa madai kuwa mfumo huo hauna usawa. Akizungumza katika eneo la Chebirir, eneo bunge la Chepalungu, katika hafla ya uzinduzi wa mradi wa stima, Koech amesema itakuwa bora iwapo maeneo yaliyosahaulika kimaendeleo yataongezewa fedha. Aidha, mbunge huyo amelitaja eneo hilo kama mojawapo ya maeneo ambayo haijapata nguvu za umeme tangu jadi, akisisitiza itakuwa si haki kama eneo hilo litapewa fedha sawa na maeneo yaliyostawi kimaendeleo.
Tukiambiwa tuko na 8.9 billion, na hii 8.9 billion tunapigania na mpaka na watu wa Nairobi, kwa sababu MP wa Nairobi anahitaji hii pesa aweke street lights. Sisi tunahitaji kuweka miradi ya last mile kwa sababu bado tuko chini. Constituency yangu ya Chepalungu bado iko below 20% in terms of connectivity. Kuna constituencies ambao wako 99% in terms of connectivity, na hiyo ndio maana ya huwa napigania sana. Ninaambia watu sasa, wale wa 99.9 tukikuja kugawa hii budget equally, mtakuwa mnatunyanyaza. Nyinyi mlipata faida maybe na viongozi wenu wa kwanza, kwa sababu mmekaribiana na Nairobi, kwa sababu mmekaribiana na Kisumu, kwa sababu mmekaribiana na Nakuru. I mean these urban constituencies. Nyinyi mmepata bahati, mko na stima. Sisi wengine hapa tunahangaika. Chepalungu inahangaika, Bomet inahangaika, Kericho inahangaika. Vile vile all other constituencies ambazo ziko rural constituencies wanaendelea kuhangaika. And that is why I am fighting for the rural constituencies.
Kwingineko, baadhi ya wakazi